Mimi natambulika kama Abbas Mwalimu, mchambuzi, mshauri, mtafiti masuala ya siasa za kimataifa na diplomasia. Kwa hilo ndio eneo langu kubwa na pia masuala ya kimkakati. Kwa nimejihusisha zaidi na kufanya tafiti mbalimbali zinazohusu masuala hayo na masuala mtambuka yanayoingiliana na hayo. Kwa kiujumla, diplomasia ni pana na hata uhusiano wa kimataifa ni mpana sana, unagusa maeneo mengi. Kwa hivyo ukizungumzia chakula ni swala la uhusiano wa kimataifa, ukizungumzia siasa uhusiano wa kimataifa, ukizungumzia afya siasa ya kimataifa, ukizungumzia uchumi ni uhusiano wa kimataifa. Kwa hivyo kwa ujumla haya yote yanaingia katika kapu moja hilo la uhusiano wa kimataifa. Kwanza lazima tufahamu nchi za Afrika Magharibi zimekuwa na changamoto hii kwa kiasi kikubwa. Kuna mambo kadhaa ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa yamesababisha. Kwa tafiti nyingi zinaonyesha kwamba changamoto kubwa inatokana na kitu ambacho ni governance deficit ama udhaifu katika utawala. Kwa maana ya kwamba unapokuwa na deficit katika governance ama sasa uchache sijui kwa Kiswahili ama lakini kama udhaifu katika utawala. Unapokuwa na changamoto hii lazima utakuwa na rushwa iliyotamalaki, kutakuwepo na kukosekana kwa wanasema kitaalamu kwa maana au kukosekana kwa utawala wa sheria, lakini pia kukosekana kwa uwazi, uwajibikaji, lakini haya yote kwa ujumla wake yanapelekea kuongezeka kwa maana kuwepo kwa rushwa pia, lakini pia yanapelekea kuongezeka kwa umaskini, na hatimaye sasa hiki ndio kinakuja kuonekana kama zao la mwisho. Kwa maana ya kwamba samahani, umaskini huu ndio unapelekea sasa kwenye dhana moja kwamba mtu anapokuwa na umaskini ule ambao umepitiliza, tunasema jamii inapokuwa marginalized, imegawanyika, kwa maana ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya walionacho na wasionacho, wale waliokuwa kwenye nafasi za uongozi na wasio katika nafasi za uongozi, inapelekea kuwepo kwa tunasema malalamiko au manunguniko mioyoni mwa watu. Kwa hiyo yale manunguniko yanajikusanya kwa muda mrefu na hatimaye hawa watu wanafika pahala wanakuwa wamekata tamaa. Wakishakata tamaa, haya manunguniko na kukata tamaa kwao kunakuja katika sura ya reaction, kwa maana ya vitendo, ama watu wanaweza kaamua kufanya tukio lolote, na ndicho ambacho tunaona kinatokea katika nchi nyingi za Afrika Magharibi. Kwa hiyo hii ni changamoto, na ukitazama haikuanza leo, si kwa nchi hizo za Afrika Magharibi, hata ile kipindi kile ukitazama tunasema vuguvugu la mabadiliko nchi za Kiarabu, Arab Uprising, ilianzia kwenye swala hilo la ukosefu wa ajira, kijana alijichoma moto. Lakini ndio hayo, ukitazama katika tafiti nyingi inaonyesha ni swala la governance deficit au changamoto katika uongozi. Lakini pia hata ukiangalia Afrika Kusini yenyewe, ile chuki dhidi ya watu weusi ni tofauti, ile ni changamoto hiyo ya tunasema ya ile tofauti ya walionacho na wasionacho ni kubwa kiasi kwamba inapelekea manunguniko mioyoni mwa wale wasionacho, wakadhani kwamba kwa maana wao sasa kuwa katika hali ile kumesababishwa na watu weusi wenzao, lakini kumbe ni mfumo. Kwa hiyo ni kuna migogoro ya kimfumo, tunasema structural conflict. Ukitazama pia hata nchi kama Ethiopia ina hiyo tunasema structural conflict, kwamba kuna mgawanyiko kati ya walionacho na wasionacho. Kundi fulani la jamii linakuwa linashikilia keki ya taifa, lakini kundi jingine linaonekana kama halipo kwenye keki ya taifa. Sasa na hatimaye wale wanakuja ile hasira inakuja katika sura hiyo ya watu kuingia kwenye barabara na hatimaye kuandamana. Lakini pia tumeona sasa katika nchi hizi tumeona sasa makundi haya, kwa maana taasisi hizi ambazo zina wajibu wa kulinda usalama, kulinda nchi, ndio zimechukua jukumu hili. Sasa haya yote yanaakisi kile ambacho wananchi wamekuwa kikibeba, kwa sababu tukumbuke hawa wana ndugu zao, wana familia, wana kaka, wana dada, wana shangazi. Ndio maana umeona kwa mfano nchi ya Niger baada ya jeshi kufanya mapinduzi, tumeona kwamba wananchi wameunga mkono yale mapinduzi. Sasa unajiuliza kwamba mapinduzi ni jambo ambalo si zuri, lakini kwa nini wananchi wanaunga mkono wanajeshi? Tulitarajia kwamba wananchi wangeandamana wapinge kitendo kile. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe matatizo haya yanatokana kwenye haya ambayo nimeeleza awali. Sasa tunachojifunza hapa ni kwamba nchi zetu hizi, sisi wa mashariki ni lazima Serikali ziendelee kuwekeza. Kwa mfano, tazama kwenye vipimo hivi vya Umoja wa Mataifa, wana vipimo vya aina tatu wanapotaka wanapozungumzia nchi ambayo inakuwa kiuchumi, kwa maana ya kwamba, kwa mfano ukiangalia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliingia kwenye uchumi wa kipato cha kati chini mwezi Julai mwaka 2020. Lakini ile ni kwa mujibu wa vipimo ama vigezo vya Umoja vya Benki ya Dunia. Lakini kuna vigezo ambavyo vimewekwa na Umoja wa Mataifa ambavyo kutazama ECOSOC wao wameweka vigezo takriban vitatu. Wameangalia hiyo tunasema GNI, hiyo ambayo unachukua idadi ya watu, pato la taifa unagawanya kwa idadi ya watu, ambao kinafanana na kile cha Benki ya Dunia. Lakini cha pili ambavyo ni vikubwa sana kwa wao wanavyovitumia, cha kwanza ni VEI wanaita Vulnerability Economic Index, kwamba uwezo wa uchumi wa nchi kuweza kuhimili changamoto zinazojitokeza duniani. Kwa mfano changamoto zile za asili, tunaona kwa mfano Uviko 19. Sisi katika nchi za Afrika Mashariki na hata Kusini ndio nchi pekee ambayo imeweza, uchumi wake umeweza kuhimili zile changamoto. Mpaka sasa hivi uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5.4 na unaelekea kwenye 6. Ukitazama nchi nyingine zimeenda hadi kwenye negative. Kwa hiyo hii unaweza ukapata picha kwamba kuna kazi kubwa inafanywa na serikali kuhakikisha kwamba uchumi hauwezi kuyumba, kwa sababu ukiumba uchumi wa nchi ndio sasa athari yake tunaweza kuiona kama kwa wenzetu ilivyotokea. Lakini kuna hiki tunaita high Human Assets Index, uwekezaji kwa watu, na hiki ndicho ambacho kwa serikali ya Tanzania inakifanya kwa kiasi kikubwa. Uwekezaji kwenye nini? Uwekezaji kwenye mashule. Tunaona serikali inajenga shule kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwenye elimu. Ingawa kumekuwa kuna changamoto hapa za mjadala wa ubora wa elimu kwamba tutumie lugha ipi katika kufundishia. Hii nafikiri ni swala ambalo linaendelea kupata mjadala, lakini nafikiri ni swala bado uwekezaji tukitazama kwa maana ku facilities ya vifaa, kwa maana ya upatikanaji wa vifaa, lakini majengo pia tumeona kwa kiasi kikubwa, lakini ujengaji pia wa vituo vya afya. Hii ni uwekezaji pia kwa watu, kwa sababu ukisoma ripoti za Umoja wa Mataifa wanapozungumzia uwekezaji kwa watu wanaangalia maeneo hayo, ni kwa kiasi gani serikali imejenga barabara za kutosha, kwa kiasi gani serikali imejenga vituo vya afya vya kutosha, ni kwa kiasi gani serikali inahakikisha upatikanaji wa maji, inahakikisha upatikanaji wa huduma za msingi kama chakula. Kwa hiyo hivi vyote ndivyo ambavyo vinaweza sasa kuakisi ile dhana nzima ya taasisi kuwa imara, kwa maana ya kwamba uwezo wa taasisi kutoa huduma za msingi kwa wananchi wake pasipo kuyumba. Sasa inawezekana kwamba kwa nchi hizi ambazo mapinduzi yamekuwa yakitokea kuna hii changamoto ya kutokuwa na taasisi imara, ingawa bado dhana nzima ya taasisi imara yenyewe inahitaji tafsiri pana, inahitaji tafsiri pana kwa sababu haishii tu kwenye kutoa huduma za msingi kama vile ambavyo Umoja wa Mataifa walitafsiri mwaka 2015. Kama nilivyosema awali kwamba ni pana, lakini kimsingi tu tugusie hapo kwenye kuweza kutoa huduma za msingi kwa maana ya kwa muktadha huu tunaozungumzia kulinganifu kati ya nchi za Magharibi, Afrika Magharibi na Mashariki. Kwa hiyo kikubwa inaonekana kwamba kuna changamoto kwenye maeneo hayo, ndio yakapelekea sasa kundi hili la jeshi kuona kwamba wanahitaji kuchukua nchi ili wabadilishe wakidhi matakwa ya wananchi. Kwa tunaweza tukaona kwamba tunachojifunza hapa ni kwamba serikali inapaswa kuendelea kuwekeza. Ndio hii ndio kubwa, kwamba iendelee kuwekeza ili wananchi waendelee kupata imani. Lakini muhimu la pili lingine la kuhakikisha ni kuwa ni lazima, kwa sababu tunazungumzia dhana nzima ya utawala bora, na utawala bora si swala ambalo limeanza leo. Tazama katika Dira ya Maendeleo ya Taifa iliyoanza mwaka 2000 imezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa changamoto kubwa ya dhana nzima ya utawala bora katika nchi zetu nyingi za Afrika ni namna gani serikali ama wale ambao wamepewa madaraka yale mamlaka ya kuongoza wanatoa mrejesho. Kwa mfano ukitazama Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza inaeleza wazi kwamba mamlaka na madaraka watakopata viongozi yanatoka mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa katiba. Kwa hiyo kumbe serikali iko pale kwa jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wanatekelezewa yale matakwa yao. Na ndio maana hata ukiendelea ukisoma pale ibara ndogo inayofuata ile kifungu ile kinaeleza kwamba jukumu la serikali itakuwa ni kuleta ustawi. Sasa ustawi upi? Ndio tunarudi kwenye ile iliyozungumzwa na Umoja wa Mataifa kwamba kuhakikisha inajenga, inahakikisha huduma za afya zinapatikana, barabara zinakuwa za kutosha, maji yanakuwa za kutosha, shule zinakuwa za kutosha, watu wanapata elimu. Kwa hiyo hizo zote ndio huduma za msingi ndizo ambazo zimeelezwa.
Kwamba ustawi huu wa mwananchi utapatikana kwa serikali kuhakikisha kwamba inatoa huduma zake za msingi. Sasa kimsingi kumekuwa kuna changamoto kwenye kutoa mrejesho, na hili ndio kubwa ambalo limekuwa na changamoto. Inawezekana kwa nchi hizo za Afrika Magharibi serikali inawezekana zilikuwa zinafanya vizuri katika uwekezaji ama katika shughuli mbalimbali, lakini wananchi wasipopata mrejesho wa kile ambacho serikali inakifanya, mara nyingi wamekuwa hawafahamu ni serikali yao inafanya. Nikupe mfano mzuri tu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara nyingi ambapo amekuwa akisafiri nje, akirudi anakuja anakutana na kuna kipindi fulani alikuwa alizungumza hata airport aliposhuka tu, alipotoka nchi za Ubelgiji na Ufaransa na hata kule kwenda ameenda Umoja wa Ulaya, alizungumza kwamba amepata kiasi fulani na kitatumika kwenye maeneo hayo. Tukumbuke hata mfano fedha za Uviko trilioni 1.3 ule alieleza wazi kwamba hizi fedha zitaelekezwa kwenye maeneo gani. Ule ndio uwazi ambao ama mrejesho ambao wananchi wanautaka. Na sasa hatua zinazofuata baada ya hapo ni kwamba pesa ile ikishatumika, wananchi wanahitaji mrejesho kwamba kiasi kwa hatua gani. Kwa mfano tunazungumzia ujenzi wa shule, inafaa sasa hawa wa chini, watendaji wa chini nao wao wanafuata utaratibu ule ule kwamba wanatoa mrejesho ili wananchi waweze kujua, sababu mtu anapopata mrejesho wa kile ambacho kinafanyika hawezi kuwa na maswali. Kwa hiyo nafikiri maswali haya yanakuwepo kwa sababu hakuna ule uwazi kwa nchi za magharibi, na ndicho ambacho tunakiona kimepelekea jeshi kuchukua hatua hiyo. Kwa kuna haja kwa serikali hasa za Afrika Mashariki na hata hizo Afrika Magharibi nyingine kuendelea kuimarisha hii misingi ya uwazi, uwajibikaji, na kwa maana misingi ya utawala bora, uwazi, uwajibikaji na kuhakikisha kwamba kunakuwa na mrejesho, kwamba kila kinachofanyika serikali inawapa mrejesho wananchi wake ili waweze kufahamu, kwa sababu nadharia za migogoro zinaeleza kwamba kuna wakati wananchi tunasema ureact, huwa na mhemko kwa sababu tu kuna baadhi ya vitu hawajavielewa, kwa maana ya kwamba labda hawajapata taarifa hizo rasmi kuhusu hivyo vitu. Kwa hiyo endapo wanakuwa wanapata mrejesho, basi inakuwa kwao ni rahisi kuweza kufahamu na hatimaye kuenda sambamba na vile serikali yao inavyotaka. Kwa nafikiri hayo ndio makubwa mafunzo ambayo tunayapata kutoka nchi hizi. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba tukubaliane kwamba swala la kuiondoa serikali madarakani iliyochaguliwa kwa mujibu wa katiba halikubaliki. Au ukisoma mkataba ule wa ACDEG, African Charter on Democracy, Elections and Good Governance, umeeleza wazi. Ukisoma kwa mfano ibara ya pili ambayo inazungumzia malengo, inazungumzia kabisa kwamba kuhakikisha kwamba kunafanyika chaguzi huru na za haki katika Afrika, lakini licha ya hivyo ni lazima wahakikishe kwamba hakutokei mabadiliko ama mbadilishano wa serikali usifanyike kwa njia ya mapinduzi. Imetumia neno unconstitutional change of government, kwamba kusifanyike mabadiliko yasiyofuata katiba. Kwa mabadiliko yanayofuata katiba ni yale ambayo yana watu wanapiga kura kwenye sanduku la kura na hatimaye kiongozi anachaguliwa. Hata ukisoma ibara ya 3 ambayo imezungumzia misingi ile ya makanuni, imezistaka nchi za Afrika kulaumu mabadiliko yoyote yanayofanyika Afrika yasiyofuata katiba. Kwa ukitazama hili haliwezi kukubalika kwa maana kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya Umoja wa Afrika kama mkataba unavyoeleza. Lakini ukiangalia sababu za msingi ambazo zimepelekea ni manunguniko na malalamiko yaliyojikita mioyoni mwa watu kwa muda mrefu na hatimaye yamekuja sasa katika njia hiyo kupitia mapinduzi ya kijeshi. Kimsingi bara la Afrika limekuwa na mvuto kwa mataifa magharibi. Kwa mfano ukisoma mkakati wa Marekani kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara inaeleza wazi kwamba kwa nini wameichagua, wanaitazama zaidi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Wameeleza za rasilimali za kutosha, ina vijana ambao ndio nguvu kazi, na wanaeleza kwamba kufikia mwaka 2050 idadi ya nusu ya vijana wote duniani itakuwa inatoka Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Afrika inatazamwa kama eneo la rasilimali, kwa maana ya kwamba wakitaka rasilimali ndio eneo ambalo wanapata. Lakini pia Afrika inatazamwa kama eneo la kupata nguvu kazi, kwa sababu unapozungumzia vijana ndio hao sasa eneo la nguvu kazi. Kwa hiyo kuna nguvu kazi ambao wanaweza wakaipata wanapotaka kuja kufanya uwekezaji. Lakini ni eneo la soko, kwa sababu soko linatazama kwa namba, idadi ya watu. Tazama Afrika ina watu takriban bilioni 1 na nukta kadhaa, kama bilioni 1.5 ama nukta 3. Kwa hiyo ni watu wengi, ni bara ambalo lina watu wengi. Kwa hiyo wao wanaitazama Afrika katika sura hiyo. Sasa ukitazama Niger Ni miongoni mwa nchi ambazo zina rasilimali za kutosha. Kwa mfano madini ambayo yanatumika sasa hivi kwenye kuzalishia nuclear. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe ni nchi ambayo iko kimkakati. Kwa hiyo sasa kuwa kwake kimkakati ni faida, lakini pia ni hasara, kwa sababu faida kwao kama ingelikuwa ile uranium inatumika kwa nchi yao wenyewe, ingekuwa ni jambo zuri, lakini kama inatumika kunufaisha nchi za magharibi, hasa Ufaransa, kwa sababu ndio Ufaransa imekuwa ikipiga chapuo sana kwamba kiongozi aliyekuwa madarakani aliondolewa arejeshwe, na wakichagiza kwamba wanaweza wakachukua hatua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nchi hizi za Afrika ni eneo ambalo limekaa kimkakati kama nilivyosema Niger. Kwa hiyo wao wananufaika kutokana na kwamba historia inatuhukumu sisi Afrika. Miaka hiyo ya nyuma nchi zetu ziliingia mikataba ambayo imekuwa ni changamoto. Kwa mfano aliwahi kusema aliyekuwa mwakilishi wa Umoja wa Afrika katika kule Washington, balozi alikuwa Dr. Arikana Chihombori Quao, alieleza akasema mikataba ile ya ambayo Ufaransa imeingia na nchi za Afrika Magharibi ni ya kinyonyaji, na ni kweli kwamba nchi nyingi za Afrika zimekuwa na Afrika Magharibi zimekuwa na changamoto hiyo kwamba mikataba inawafanya wao sasa leo hii wawe watumwa kwenye nchi zao, inawafanya sasa wasiweze kutumia rasilimali zao wenyewe. Kwa hiyo inawezekana haya yamewafanya vijana ambao wanakuwa, kwa sababu na ukiangalia mapinduzi mengi yameongozwa na vijana katika nchi za Afrika Magharibi. Ukitazama hata huyu kiongozi ambaye anasifika sana wa Burkina Faso ni kijana takriban miaka 34, 35. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe haya yote yanasababishwa na ile athari ya ukoloni, kwa maana ya kwamba mikataba ile iliyokuwa imeingiwa miaka hiyo, vijana hawa wanaona kwamba hapana, hakuna namna, wanahitaji sasa kutumia njia za mabavu ili waweze kujinasua. Kwa hiyo kwa bahati mbaya zaidi ndio hivyo kwamba nchi hizi za magharibi zinaendelea kunufaika kwa sababu zenyewe zimeshatumia sana rasilimali zao. Kwa hiyo eneo pekee la kuweza kupata rasilimali hata kuendeleza viwanda vyao kwa maana kuzalisha umeme na kutumia hata kwa masuala mengine ni bara la Afrika. Kwa hiyo ndio maana umeona mzozo huu wa Niger umekuwa ukitazama kwa sura ya pekee yake tofauti na nchi nyingine, kwa sababu tufahamu kwamba kuna nchi kadhaa hapo mapinduzi yamefanyika, lakini kwa nini imekuwa Niger? Ni kwa sababu ya upekee wake. Hata Nigeria yenyewe imekuwa ni mnufaikaji mkubwa wa nchi hii ya Niger. Ndio maana unaona imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba utawala wa kijeshi unaondolewa. Ni kwa sababu hiyo hata Ufaransa yenyewe imekuwa ikinufaika. Kwa hiyo unavyoona Marekani anamuunga mkono Ufaransa, anafahamu kwamba ikiumba Ufaransa maana yake Umoja wa Ulaya umeyumba, kwa sababu unapozungumzia Umoja wa Ulaya ni nchi mbili, au unazungumzia Ufaransa, unazungumzia Ujerumani. Kwa hiyo na hasa Ufaransa ndio kinara wa Umoja wa Ulaya. Ndio maana umeona hata hizi harakati za Umoja wa Ulaya hivi karibuni za changamoto ya Urusi na Ukraine, wakati fulani Emmanuel Macron alikuwa akijitoa kwenda kutaka kusuluhisha, kwa sababu yeye ndio kama nchi kiranja au yeye ndio kiranja wa Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo kwa sura hii sasa unaona Marekani anaitazama athari ya kuyumba kwa Ufaransa kama kuyumba kwa Umoja wa Ulaya, kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya ni Ufaransa. Kwa hiyo Ufaransa ikiyumba, ni wazi pia Marekani itayumba. Ndicho ambacho Marekani pia anakitazama katika sura hii kwamba ni lazima wahakikishe wanauondoa utawala wa kijeshi ili kurejesha utawala wa kiraia ambao inawezekana wao walikuwa wananufaika nao kwa namna moja ama nyingine. Kwanza, migogoro si kitu kizuri, ingawa uhusiano wa kimataifa ni una pande mbili, migogoro na ushirikiano. Ni vyema zaidi watu ama nchi ama viongozi wakafikiri zaidi kwenye ushirikiano kuliko kwenye migogoro, kwa sababu mkishirikiana vizuri mkahakikisha mifumo inafanya kazi, kwa sababu hapa swala ni swala la mifumo, kwamba mkahakikisha mifumo inafanya kazi, kwa maana serikali kuu inafanya kazi yake vizuri, bunge inafanya kazi yake vizuri, mahakama inafanya kazi yake vizuri, mnakuwa na kitu ambacho tunaita the balance of power, kwa maana ya kwamba kunakuwa kuna msawazo katika nguvu hizi, kwamba hakuna mmoja aliyekuwa juu ya mwenzake na hakuna ambaye anaweza akamwingilia mwenzake. Kwa hiyo hii mifumo ikiwa inafanya kazi vizuri, hizi changamoto inaweza zitokee. Kwa sababu, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kazi ya bunge ni kuwawakilisha wananchi. Kwa hiyo kama bunge linatekeleza majukumu yake vizuri kuwawakilisha wananchi, maana yake mahitaji ya wananchi yatatekelezwa. Kwa hiyo mahitaji ya wananchi yakitekelezwa kupitia serikali kuu, maana yake hakutokuwa na changamoto ambazo labda zitapelekea baadhi ya watu kwenda kuguswa na mkono wa sheria. Tunaona changamoto zipo, ni ndogo ambazo zinaweza kufanyiwa kazi kwa maana ya Ya baadhi ya watu kutokuwa waadilifu, kutokuwa wazalendo, ni changamoto ambazo kimsingi zinaweza kutatuliwa kwa kuhakikisha mifumo hii niliyozungumza awali ya uadilifu, kwa maana mifumo ya uwajibikaji, utawala wa sheria, uwazi na uwajibikaji wenyewe ikiimarishwa, basi tunaweza kuwa na serikali, kwa maana tunaweza kufikia yale malengo ambayo nchi imejipangia na tukaepuka hizi changamoto ambazo wenzetu wamekuwa wakizishuhudia. Lakini sitaki kuamini kwamba zinaweza kutufika kwa sababu ninaona na tunaona wote kwamba serikali imekuwa ikifanya juhudi kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa, kwa maana huduma za msingi zinafikia wananchi na hatimaye kuweza kukidhi ile takwa iliyoelezwa kwa mujibu wa katiba ibara 8, kwa maana ibara ndogo ya kwanza kifungu kama B sikosei, kwamba lengo la serikali ni kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ustawi wa wananchi utaendelea kuimarika kwa serikali kuendelea kuwekeza katika maeneo ya msingi. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea kufanyika kwenye maeneo haya, kuhakikisha kwamba huduma za msingi zinapatikana, maji, barabara, afya, hospitali, watu kupata elimu. Kwa hiyo haya yote nafikiri yakifanyika kwa upana wake, nafikiri tunaweza tukawa tumepiga hatua sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.